Kwanza nipongeze sana serikali kwa ajili ya wazo hili la kuleta chuo kikuu hapa Makambako. Tunapokuwa na chuo kikuu maana yake unazungumza sasa mwingiliano mkubwa wa watu, kwa sababu chuo wastani kinachukua watu kuanzia 2,000 kwenda 5,000 hata 20,000 kama UDOM ambayo sasa hivi anafika 40,000. Kwa hiyo tukiwa na chuo kikuu hapa Makambako, campus ya University of Mwalimu Nyerere, maana yake watu hawa watakuwa ni wengi, watapelekea kukua kwa uchumi katika mji wetu wa Makambako, lakini watapelekea mzunguko mkubwa wa fedha. Maana yake hoteli zitauza, bodaboda watafanya biashara, mama ntilie watauza, lakini wauzaji wa nguo, wauzaji wa vitu mbalimbali watafanya biashara. Katika hili pia hata wakulima watauza sana, na ni fursa sasa kuona wakulima waongeze bustani. Walizokuwa kama ulikuwa unalima kibustani kimoja, sasa hivi ongeza bustani, kwa sababu mahitaji ya mboga yatakuwa makubwa. Lakini wajenzi wa nyumba waone uwezekano sasa wa kujenga nyumba za kisasa kwa ajili ya kupangisha. Maana yake kama mlikuwa mnapangisha kwa shilingi 30,000, sasa hivi pango la nyumba litaenda mpaka 60,000, 70,000. Kwa hiyo ni fursa hiyo katika ukuaji wa mji wetu wa Makambako. Na fursa hii itakwenda sambamba hata kwa ajili ya masuala mazima ya kisiasa, masuala mazima ya kijamii, masuala mazima ya kiuchumi. Tunazungumza kisiasa kwa sababu gani? Mwingiliano wa watu utakuja na tamaduni tofauti. Maanake tunategemea watu wa Arusha watakuwepo Makambako, watu wa Mwanza watakuwepo Makambako, na watu wa mikoa mbalimbali watakuwepo Makambako. Kwa hiyo lazima kutakuwa na kukua kwa tamaduni. Kwa hiyo kitu ambacho pekee watu wa Makambako wakione, kutakuwa na fursa ya mwingiliano wa tamaduni mbalimbali. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuzika tamaduni zetu za zamani na kuchukua tamaduni mpya, kuchukua mazuri watakayo kuja nao wageni. Lakini pia mji wetu wa Makambako unakuwa sana katika sekta ya viwanda. Tunaamini University of Mwalimu Nyerere italeta wataalamu wengi sana watakaoendeleza gurudumu la kuzalisha masuala mazima ya teknolojia za viwandani. Tunakwenda kuwa na kiwanda cha kuchakata chuma, kiwanda cha magari mtaa wa Kihumba, mtaa wa Kihumba. Tunaamini wataalamu hawa watasaidia kuchakata hicho chuma, lakini tuna viwanda vidogo vidogo vitakwenda kuzaliwa Makambako kwa sababu tayari tutakuwa na wataalamu. Lakini barabara zitakwenda kuboresha kwa sababu eneo litakalojengwa chuo lazima miundombinu itaboreshwa. Miundombinu itakapokuwa imeboreshwa, mwisho wa siku ni Makambako imekuwa. Mahoteli yaanze kujengwa, magesti yaanze kujengwa, lakini nyumba zianze kujengwa nyingi, kwa sababu wale watu hawaendi kulala hosteli. Wengi wao ni watu wazima, wanapenda kujitegemea. Kwa hiyo wataenda kulala kwenye nyumba ambazo zitakuwa ni za kwetu, tutawapangisha kama wageni, kama watu wa Makambako. Sasa hii fursa tuione, tuhimize vijana wetu waende shuleni, wasome kwa bidii, kwa sababu mwisho wa siku chuo hiki lazima kiwe na watu ambao ni wengi watatoka Makambako. Wakitoka Makambako wengi, hii itakuwa ni fursa ya kufanya transformation ya mji wetu wa Makambako. Sasa unakuta kwamba mzazi ana mtoto, hahimizi watoto waende shuleni, kwa sababu unapozungumza chuo kikuu ni mtu ambaye amemaliza la saba amefaulu, amemaliza form 4 amefaulu, amemaliza form 5 na 6 amefaulu. Sasa ili kuwapata watu hao, sasa ni jukumu la wazazi kuhakikisha watoto wanamaliza hayo madaraja yote vizuri kwa ufaulu, ili tuende tukapate hiyo intake ya kwanza ambayo itakuwa na watu wengi ni watoto wetu kutoka Makambako, kwa sababu wanaifahamu vizuri Makambako, basi watakuwa wametutendea haki sisi wazawa kuhakikisha tunaboresha mji wetu wa Makambako.
Unazalisha wasomi, lakini unajengwa mji wetu kama ilivyo miji mingine ambayo ina vyuo. Sisi tumechelewa, niseme sisi tumechelewa sana. Sasa fursa hii iende ikawe mwarobaini wa kukabiliana na matatizo yetu ambayo yako mengi sana. Jambo hili la ujenzi manake ni shughuli kubwa. Unazungumza campus, manake unazungumza eneo ambalo litakuwa na zaidi ya ekari 20 kwenda kwenye ekari 50 na linahitaji maeneo majengo mengi. Sasa ni muda sasa mwafaka wa sisi vijana wetu kuona kuna muhimu kabla jambo hili halijaanza. Kama hujapata kozi ndogo ndogo za ufundi welding, hujapata kozi ndogo ndogo za ufundi ujenzi, hujajiunga na makampuni makubwa ya ujenzi yaliyoko Makambako, fanya hivyo haraka, nenda kajiunge na makampuni hayo ili uwe na cheti, ili uwe na taaluma yoyote ya ujenzi, ili chuo kinavyoanza na wewe upeleke cheti chako utambulike kama ni fundi au ni fundi msaidizi, uweze kupata tenda, kwa sababu hakuna haja ya kutafuta expert, kutafuta wataalam kutoka mbali kabla ya sisi wataalam tulioko hapa Makambako hatujanufaika na hii fursa. Mainjinia mlioko Makambako muone haja sasa ya kufundisha vijana kwa wingi, muone haja ya kufungua madarasa ili tupate wasaidizi wazuri watakao kuwa wanafanya kazi za kuchomelea, watakao kuwa wanafanya kazi za michoro, watakao kuwa wanafanya kazi za rangi na finishing yote kwa ujumla wake, ili wazawa wengi wapate nafasi hii. Tuwaalike sasa wale mainjinia wataalamu watangaze hizo tenda, watangaze hizo fursa mapema, vijana waende wakasome, wapate ABC. Chuo kinavyoanza, wajenzi tuwe sisi wenyewe.
Kinapokuwa chuo manufaa ni mengi sana. Kuna manufaa kwanza, hata wale wanafunzi wanavyosoma, wanavyoona pana chuo kikuu na wanavyoona chuo kikuu kinavyoendeshwa, wanafunzi namna wanavyosoma wa chuo kikuu, basi hata wanafunzi wetu wanavutiwa, wanaona he, kumbe swala hili la chuo kikuu ndo kiko hivi, kumbe chuo kikuu kisoma inakuwa hivi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini manufaa yapo mengi. Manufaa yenyewe kwanza, tutakuwa tumechanganyika na watu mbalimbali wanaotoka sehemu mbalimbali. Unajua jamii haiwezi kuishi yenyewe tu kama imejifungia vile katika kisiwa. Kwa hiyo tunapokuwa tuna watu wanatoka maeneo mbalimbali, unapozungumzia chuo kikuu umekusanya watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo nalo ni advantage kwetu. Lakini sio hivyo. Hao wanaokuja sio campus inaweza ikaweza kuwabeba wote wakakaa hostel. Wengine watapanga. Kwa hiyo wale watakaokuwa wamepanga kwenye nyumba za jirani, maanake tunategemea kwamba hizo nyumba nazo watu watapata wapangaji. Kwa hiyo kikubwa, mji utakuwa, mji utachangamka kwa kuwa na chuo kikuu. Hayo ni machache tu, ukiachilia mbali masuala ya maanake tunapokuwa na chuo kikuu kuna research zinafanyika kwa wale maprofesa, ma doctorate wanafanya research mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea hawezi kuwa wanaanzia mbali, lazima wataanza kwanza na jamii inayowazunguka ambayo itakuwa ni Makambako. Kwa hiyo sisi tutapata manufaa makubwa sana kupitia chuo kikuu hicho.
Sawa sawa. Wakazi wa Makambako ni kwa namna gani wajiandae?
Hilo nalo la msingi, kwa sababu unaweza kuwapelekea watu kitu ambao wao wenyewe hawajajiandaa. Ni lazima tujiandae, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira salama na usalama wa wanafunzi hao ambao watakuwa wanasoma chuo kikuu hicho. Lakini pia lazima tuhakikishe maeneo ambayo chuo kikuu ambao ni kule maeneo ya Maguvani, ni Kipagamo, Maguvani, ile yote ile ina cover, inakuja kuonyesha kwamba maeneo yale yote hata upatikanaji wa huduma za kijamii. Sasa kama serikali ya Makambako tukiwa tunazungumzia mkurugenzi sasa lazima naye ajipange, kwa sababu anahitaji maeneo ya kupeleka huduma za kijamii, ikiwa ni maji yapatikane vizuri, umeme upatikane vizuri. Kwa hiyo hayo yote ndio tunaotakiwa tujiandae wana Makambako.
Okay, shukrani sana sana kwa wito kwa wana Makambako.
Wito wangu unaotoa kwamba sasa tuanze kuwasomesha vijana, kwa sababu itakuwa ni ajabu kinakuja chuo kikuu hapa alafu wanafunzi wetu wanasoma hawaendi chuo kikuu. Hii itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo ajabu yake ni lazima tuhakikishe kwamba vijana wetu wanasoma, vijana wetu wanapatiwa wanajiandaa kwa ajili ya chuo kikuu. Wanaposoma mashuleni wanajua sasa chuo kikuu kimewasogelea.
Inakuwa ni vizuri. Hata hivyo itamsaidia mzazi. Ikitokea mzazi kijana wake kachaguliwa, kamaliza form 6 hapa hapa, afu kapangiwa chuo kikuu Mwalimu Nyerere hapa hapa branch yake kaenda, inamsaidia badala ya kuwa amepangiwa labda mbali kabisa. Kwa hiyo chuo kikuu kitakuwa kimetusogelea miguuni kabisa. Hilo ndilo ambalo tunatakiwa. Wito wangu kwa wazazi wahakikishe wanafanyia kazi.
Naipokea vizuri zaidi kwa sababu yeye itasababisha sisi kupata biashara nzuri.
Okay.
Pia wageni watakuwa wengi.
Sawa sawa. Na mnajiandaje sasa?
Ni vizuri zaidi tunajiandaa kwa zaidi kwa kuwapokea zaidi wageni.
Wewe mwenyewe unajiandaje?
Mimi najiandaa vizuri zaidi kisaikolojia kwa ajili ya kufanya biashara vizuri.
Wakazi Makambako unawaambia nini?
Wakazi wa Makambako tunasema tukaribishe chuo kikuu vizuri zaidi.
Tunashukuru kwa serikali kwa kutuletea ndio hichi hapo chuo. Maana hapa Makambako ndio chuo kilikuwa ni hakipo. Tunashukuru kwa serikali.
Umuhimu wake ni upi?
Umuhimu ndo kama hivyo, watu mbalimbali watakuwa wanaongezeka hapa na kutoka nani mbalimbali na sehemu mbalimbali. Tunashukuru ndio serikali kwa hilo.
Wana Makambako mnajiandaje sasa na ujio wa chuo?
Sisi ni kama wana Makambako, ni mkono hapa tunajiandaa ndo vizuri ndo kabisa kwa kukipokea ndo hicho chuo. Na pia tuna nani pia nani.
Mimi kama mimi nimefurahi sana, maana hapo hata vijana wetu watakuwa jirani kupata ajira. Kuna ndugu zetu wamesoma hawajapata ajira, wapo wengine sasa wamekuwa wakulima tu, ajira wamekosa. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Tunashukuru sana maanake tutapata hela nzuri tu kutoka na watu wa chuo wanayo kutoka sehemu mbalimbali.
Okay. Lakini mnajiandaa?
Tumejiandaa sana tu.
Wajasiriamali wengine unawaambia nini juu ya kujiandaa?
Walete mali nyingi nyingi, tutapata hela sehemu mbalimbali.
Mnawakaribisha wageni?
Wageni wote tunawakaribisha, tutapata hela sehemu mbalimbali.